Jana na juzi kwamba taarifa zimetoka kwa mamlaka ya hali ya hewa, kwamba patakuwa na kimbunga na kimepewa jina la Hidaya. Na kimbunga hiki kimeanzia Mtwara, kikaja taratibu kikafika huku kwetu na kimeendelea huko sehemu zingine. Lakini kimbunga hiki kwa sehemu zingine sidhani kama kimeleta athari kubwa sana kama huku kwetu. Huku kwetu tumeona changamoto ni kubwa sana, tulikuwa tunapokea taarifa asubuhi za kata mbalimbali. Kiegeani tumepokea taarifa ya kata ya Kanga, tumepokea taarifa ya kata ya Kirongwe na sehemu zingine zote ambazo nyinyi mnazijua hadi Jibondo huko. Tumepokea taarifa kwamba kuna minazi mingi imedondoka, mikorosho, lakini nyumba za watu nyingi zimeporomoka. Lakini vile vile pia tumepokea taarifa ya taasisi kama madarasa, shule nyingi za msingi madarasa yamezuliwa, lakini pia zahanati zetu, sehemu zingine zahanati nazo zimezuliwa na mapaa, vyoo vya shule vimezuliwa. Tumepata taarifa VETA nayo kuna sehemu zimezuliwa, lakini pia vile vile wakuu wangu wa magereza, tunajua tuna magereza mawili, magereza yote mawili, lile gereza la huku Kilombero kuna nyumba za askari magereza 4 zimezuka pamoja na ile sehemu ya selo ya wafungwa, lakini vile vile na pale mjini nyumba za magereza nazo zimezuliwa. Kwa hiyo hii changamoto ni ya kwetu sote. Sisi kama serikali tunapita kuangalia kwanza, tuone namna gani tunaweza kwanza kufungua njia sehemu ambazo zimefungwa njia kama hivi tunavyopita, lakini vile vile umeme kwa wilaya nzima sasa umeme hakuna kwa sababu nyaya zimekatika, nguzo za umeme zimekatika asilimia kubwa. Kwa hiyo TANESCO tumewataka haraka sana waweze namna ya kurudishia umeme kwanza wake tupate mawasiliano. Ukitazama asilimia kubwa sisi wengine simu zimeshazima chaji, mawasiliano hakuna. Kwa hiyo TANESCO wako kwenye harakati za kufanya haraka ili tuweze kufunguka. Hapa tunakwenda Kanga. Tulitoa tangazo kwamba sisi tuko pwani, wavuvi wasiingie baharini. Lakini jana wavuvi waliingia baharini. Baada ya kuingia baharini, huu upepo huu, kuna boti kule za wavuvi zilipinduka baharini. Kwa hiyo taarifa ambazo tunazo mpaka sasa, wale waliokolewa wengine, lakini nahodha mmoja mpaka sasa hivi hapatikani. Ndio tupo tunaelekea huko Kanga kuona je, mpaka sasa hivi hali ikoje kule. Lakini waombe kama kuna mvuvi hapa au anashughulika na masuala ya bahari, usipande chombo chochote cha usafiri kuingia baharini sasa hivi mpaka pale mamlaka ya hali ya hewa itakapotoa taarifa kwamba hali sasa hivi ni shwari. Kwa hiyo niwaombe kama una ndugu na jamaa yoyote asiingie baharini. Na sisi kama wilaya tunakaa kwenye kikao chetu cha kamati ya maafa saa 10 tutakuwa na kikao 11. Tarafa tumeambiwa wakae kikao chao cha tarafa cha maafa ili tucompile ripoti vizuri. Yale ambayo sisi kama wilaya tutayafanya, labda kurudishia yale madarasa yaliyoezuka, vyoo nini turudishie, ili wanafunzi watakapoanza shule wasipate shida Jumatatu. Na siku nyingine. Lakini kwenye zahanati zetu tutaweza kurudishia, lakini pale ambapo tumeshindwa sasa, basi tutaomba mamlaka za juu ziweze kutusaidia chochote. Lakini kwa sasa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi. Mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Kwa sababu mzalendo sio kusema tu kutamka au kuimba mimi mzalendo. Mzalendo ni yale matendo ambayo mtu anafanya nini? Anayafanya. Na nikitazama nyinyi ni vijana ambao mmezaliwa ndani ya uhuru, ndani ya miaka 60 ya uhuru, lakini mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu kuweza kujitoa kuanzia kule mwanzo mpaka tumefika hapa, kuondoa miti barabarani, kuondoa na kusaidia kukata hiyo miti na kusogeza na miti mingine mizito. Lakini kuna wengine tulikuwa nao kule, gari ya jeshi imekwama kule. Kwa tunasaidiana kule namna ya kusukuma lile gari, kufanyaje mpaka kulitoa. Yaani unaona kabisa vijana wanafanya nini? Wanahamasika. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo huo. Sisi kama serikali tumetambua mchango wenu kwetu na tumetambua mchango wenu kwa jamii. Mungu awabariki sana, na sisi mturuhusu sasa tuendelee sasa kwenda huko, maana tunasikia kuna mti mwingine huko barabarani, tukautoe ili twende huko kwenye hao wavuvi, maana hao wavuvi wale watolewa waliookolewa wanatusubiri na wao, na hatujui wengine wako kwenye hali gani. Kwa hiyo kama wengine wana hali sio nzuri, tuwachukue tuje nao kwenye kituo cha afya. Mungu awabariki.
Naitwa Saidi Msabani, diwani wa kata ya Kirongwe. Leo tupo hapa, naona kama operesheni tunayoifanya hii kwenye harakati za maafa tuliyoyapata ya upepo wa kimbunga cha Hidaya.
Kwa kweli kwenye kata yangu tumepata athari kubwa sana za kubomokewa na nyumba, kubomokewa na miti ya minazi, miembe, hali kadhalika miundombinu ya barabara, hata kwenye madarasa pia yamezuka. Baadhi ya nyumba nyingi upepo umechukua kuezua mapaa. Lakini tunashukuru sana wananchi kwa kushirikiana kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu. Tumejaribu kuwapa pole wananchi wetu, lakini pia tunakwenda vizuri sana. Na kama unavyoona sasa hivi wananchi ndio hapo hapa wanajitolea kwa ajili ya miundombinu ya barabara, kuweka mambo sawa ili huduma ya barabara ipatikane.
Mimi naitwa Muhammad Ali, mzaliwa wa jimbo Mafia. Au usiku wa leo kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 1 za asubuhi yametokea maafa ya upepo ni mkubwa ambao kijijini kwetu hapa jimbo na vitongoji vyake, ikiwa Kivuni hapa jimbo mjini. Maafa hayo ndio yalipotokezea kwa nyumba zimepigwa na mnazi au zimepata mnazi. Nimevunjika nyumba moja ya bati hapa jirani yangu, na nyumba nyingine ile pale ya pili imegongwa na vile vile imekatikiwa na mnazi, na tatu mbele yake pale. Niseme kwa neno kwa serikali, maafa aliyotupata pamoja na mimi mwenyewe nikiwa nimeathirika na nyumba yangu, kwamba tuone kama na sisi wahanga ambao tupata maafa hayo.
Kwa jina naitwa Muhammad Alfani, ni mkazi wa Kulungeni A, na nyumba ndo kama mnavyoiona hapo watazamaji, jinsi ilivyo na maafa yalivyotokea toka kwa kuanzia usiku saa 3. Kwa tulipatwa na hiyo hali na tulikaa nje muda wote huo mpaka asubuhi unapotuona mwandishi. Kwa hiyo hali halisi ndo hiyo, na tunahitaji kusaidiwa kutokana na mazingira yalivyo.
Maafa yetu ndo kama haya mnavyoyaona. Upepo umepiga mkubwa sana, bati limezuka la nyumba limedondokea upande wa pili, ndo hapa hii nyumba moja tu. Kwa hiyo ndani pa kulala hatuna, magodoro yote yameloa ndani tepe tepe mwandishi. Leo pa kulala na watoto hapa hatuna. Hatuna kula pa kupikia, tuna popote, yani tepe tepe ndani maji hapa na tuona ndio tumeloa. Kwa kukimbia tuna taharuki. Wanatuona leo watusaidie, pa kulala hatuna, magodoro yameloa yote, tuko tepe tepe. Tuna watoto hapa, malaika Mungu hapa kuwapeleka hatuna, na wanafunzi wa shule hao. Nguo zimeloa ndani, magodoro yameloa, pa kwenda tupajui.
Ndani kumeloa, hatuna pa kulala leo, magodoro tumehamisha hamisha, lakini ndio hivyo. Watoto njaa kali hapa leo. Hali zetu ndio hizi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna msaada wa kutuweza hata kutuwezekea tu hapo juu tupate kurudi katika vijumba vyetu, watufanyie hivyo. Na manguzo ya umeme yameangukia juu ya nyumba huko.
Maafa yaliyonikuta, nimebomokewa na paa la nyumba, ukuta umeachia, sina pa kupika, sina hata pa kulala, pa kuweka ubavu kule, hakuna, maji ndani tele na ukuta umeshaachia, bado kumalizika tu. Natoa neno kwa serikali, naombeni msaada kama.
Maafa alionikuta, nimebomokewa na nyumba na vitu baadhi vimebomoka, kabati, kitanda na friji. Napata, naomba serikali inisaidie. Kwa hiyo sina sehemu hata kuanzia wala kumalizia mpaka dakika hata pa kukaa sipajui.
Yametokea maafa, vitu vimeloa, kumeazuka juu,